وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، قال رحمه الله: الحديث 48 عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا، ومن كانت خصلة منهن فيه كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. خرجه البخاري ومسلم. Baada ya utangulizi mfupi, ni fursa nyingine tunamshukuru Allah Azza wa Jalla ametukutanisha tena baada ya mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yalikuwa ni mapumziko ya darsa hizi, lakini ibada nyingine mbalimbali Waislamu waliendelea kuzifanya. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atakabali ibada hizo na khairi hizo, na aendelee kutupa taufiki ya kudumu katika ibada, ya kudumu katika taa. Hakika katika alama zinazoonyesha kukubaliwa khairi ambayo Muislamu ameifanya ni kufanya khairi baada ya khairi, kama ambavyo kinyume chake katika alama zinazoashiria kuto kukubaliwa kwa khairi ambayo Muislamu ameifanya ni kufanya shari baada ya khairi. Inavyotakiwa ni khairi baada ya khairi, na kama Muislamu atateleza kufanya shari, basi afanye khairi baada ya hiyo shari. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Tulisaliwa na hadithi chache mno katika mwendelezo wa kukisoma kitabu Al-Arba'un an-Nawawiyya pamoja na ziada zake. Tuliishia kwenye hadithi ya 87, tukawa afwan 47, tukawa tumesaliwa na hadithi tatu takriban, ya 48, 49 na ya mwisho ni hadithi ya 50. Kwa hiyo tuko katika kukamilisha kile kilichosalia kwenye Al-Arba'una An-Nawawiyya, ikiwa leo tunaanza na hadithi ya Athaminu wal Arba'un, hadithi ya 48. Kama tulivyoisoma hadithi hii, tuirudie tena kwa ufupi pamoja na sherehe yake kwa mukhtasar. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, inasimuliwa kutoka kwa Abdullah mwana wa Amr, radhi za Allah zimwendee yeye pamoja na mzazi wake. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume sala na salamu zimfikie, qal, amesema arba'un, mambo mane, man kunna fihi, yoyote ambaye yatakuwepo kwake haya mambo mane, kana munafiqan, huyo anakuwa ni mnafiq. Waman kanat khaslatun minhunna fihi, na yule ambaye atakuwa na jambo moja kati ya haya mane, kanat fihi khaslatun minan nifaq, atakuwa ana sehemu katika unafiq, hatta yadaaha, mpaka aliache hilo jambo, ndiyo atatakasika na unafiq. La kwanza, man idha haddatha kadhaba, ni yule ambaye anapozungumza hudanganya. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi hukeuka ahadi yake. Wa idha khasama fajara, na anapoingia katika mgogoro huvuka mipaka akaingia katika uovu. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi hufanya khiana katika ahadi aliyoiahidi. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim, Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim, Allah warahamu, wameitaja hii hadithi katika sahihi zao mbili. Hii hadithi imetaja mambo manne ambayo atakayekuwa na hayo mambo manne ni mnafiki aliyekamilika katika unafiki wake, na atakayekuwa na moja kati ya hayo manne basi ana sehemu katika unafiki. Lakini jumla ya haya mambo ni mambo matano. Ukikusanya hadithi nyingine zinazozungumzia alamatu nifaq, zipo zilizotaja jambo jingine la ziada, mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema alama za mnafiki ni tatu: idha haddatha kadhaba, riwaya nyingine, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Idha haddatha kadhaba, hapa ipo. Wa idha wa'ada akhlafa, hapa pia ipo. Wa idha tumina khana, hapa haipo. Kwa hiyo ndiyo kitu cha tano cha ziada kati ya mambo matano ambayo akiyafanya mtu kwa ujumla wake anakuwa ni mnafiki aliyekamilika, lakini hata akilifanya moja anakuwa na sehemu ya unafiki. Falhadithu yatahaddath an alamati nifaq, hivyo hadithi kwa ujumla inazungumzia alama za unafiki. Tutakuja kuona katika mazungumzo unafiki umegawanyika sehemu ngapi, na unafiki unaozungumziwa katika hadithi hii ni unafiki wa aina gani. Kama ilivyo kawaida, huwa tunaanza kumwelezea kwa mukhtasari mpokeaji wa hadithi katika masahaba, na katika hadithi hii mpokeaji ni Abdullahi ibn Amr ibn al-As, na huyu si mara ya kwanza kuja katika silsila ya hadithi hizi za al-Arba'in an-Nawawiyya. Nafikiri jina lake limekuja kwenye hadithi ya 42 kama itakuwa sija kosea, na wakati huo tulimzungumzia vya kutosha, alhamdulillah. Lakini inatosha tutambue ni katika masahaba waliokuwa na jitihada mno kuyadhibiti kwa kuyaandika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuwa yuko tayari apitwe na neno alilosikia kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka baadhi wakamuona waajabu kwamba la, wewe unaandika kila kitu, ili hali Mtume alayhi salatu wasalam ni mwanadamu, yukhti wa yusib, anakosea na anapatia. Kwa hiyo chagua ya kuandika. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumpelekea hizo lawama. Bwana Mtume akamwambia andika kila kitu. Kwa hiyo tarjama yake kwa vile tulivyojaaliwa tayari imeshatangulia. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Abdullah ibn Amr kutoka kwa Mtume sala na salamu zimfikie, qal, amesema Mtume, arba'un ay arba'u khisalin, mambo manne. Man kunna fihi ay man kunna fihi tilka alkhisal alarba'a, yoyote ambaye atakuwa na hayo mambo manne, atasifika nayo, atajipamba nayo, kana munafiqan, atakuwa ni mnafiq. Hadithi hii inaelezea alama za mnafiki na kinachotakiwa kwa mu'min ni kuziepuka, sio kujipamba nazo. Kwa hiyo imekuja katika mlango wa tahadhari, sio katika mlango wa himizo. Kwanza mambo manne usiwe nayo wewe mu'min, na kama utakuwa nayo tambua kwamba unaingia katika kundi la wanafiki. Tunapozungumzia an-nifaq, nini maana ya unafiki? Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala ni katika wanachuoni walioelezea maana ya unafiki. Anasema an-nifaq, unafiki, huwa idharu al-khairi wa israru ash-sharri, ni kudhihirisha khairi na kuficha shari, ndio unafiki. Yani dhahiri yako inatofautiana kabisa na batini yako, nje yako inatofautiana na ndani yako. Ndiyo maana ya unafiki kisheria. Kupitia maana hii, Imamu, kama inawezekana legeza sauti kidogo, maana naona echo imeanza kuenea, kama inawezekana, au niteremshe?
Tayib. Kupitia taarifu hii wanachuoni wanasema unafiki umegawanyika sehemu mbili. An-nifaqul akbar, kuna unafiki ambao unaitwa unafiki mkubwa, wanifaqu al-asghar, na kuna unafiki unaoitwa unafiki mdogo. An-nifaqul akbar ni ule unafiki ambao atakayekuwa na unafiki huo anakuwa si Muislamu, hata kama atakuwa bado yuko kwenye kundi la Waislamu, hata kama anajinasibisha na Waislamu, lakini kama atakuwa na unafiki ambao unaitwa unafiki mkubwa, huyu ametoka katika Uislamu. Ni unafiki gani? Au ni mtu gani ambaye ana unafiki mkubwa? Huwa alladhi yudhhiru al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa yubtinu ma yunaqidhu dhalika kullahu au ba'dahu. Ni yule mnafiki ambaye dhahiri yake namuona anamwamini Allah, anawaamini malaika wa Allah, vitabu vya Allah, mitume ya Allah, anaiamini siku ya mwisho, lakini ndani ya moyo wake kilichopo kinapingana kabisa na hichi anachokidhihirisha. Mnaswali naye, mnafunga naye Ramadhani, anadhihirisha mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ndani ya moyo wake hakuna hata chembe ya imani. Huyu ni mnafiki, unafiki mkubwa. Na unafiki wa aina hii ndio uliokuwepo zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio unafiki unaozungumziwa sana ndani ya Qur'an. Mara nyingi ndani ya Qur'an wanapotajwa almunafiqun, wanaokusudiwa ni wanafiki wenye unafiki huu unaowatoa katika Uislamu. Na wanafiki hawa ndio ambao Allah ametueleza kwamba makazi yao katika moto ni ile tabaka ya chini, kama alivyosema Allah subhanahu, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini motoni. Ni wanafiki gani? Ni wale wenye unafiki wa kiitikadi ambao wanaitwa unafiki mkubwa, an-nifaqu al-i'tiqadi au an-nifaqu al-akbar. Bimaana wanachokiitakidi katika nyoyo zao ni tofauti na kile wanachokitangaza kwenye vitendo vyao, wanachokitangaza kupitia ndimi zao. Watu wamegawanywa makundi matatu ndani ya Qur'an. Kundi la kwanza almu'minun alkhullas, waumini ambao wametakata katika imani yao, wako bayana. Kundi la pili alkufaru alkhullas, ni makafiri ambao hakuna shaka juu ya ukafiri wao. Kundi la tatu almunafiqun, dhahiri yao la ila haulai wala ila haula, wakiwa na waumini inna ma'akum, wakiwa na alkafirun inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kundi hili hakika ni kundi hatari mno. Kundi la wanafiki ni kundi hatari mno katika safu ya Waislamu tangu zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na litaendelea kuwa kundi hatari la yaumil qiyama, kwa sababu asiyekuwa Muislamu unamjua kwamba huyu si mwenzangu, mtaamiliana naye kwa namna gani. Lakini yule ambaye anadhihirisha kuwa yuko pamoja na wewe, unampa siri zako, anaujua undani wako, kumbe alivyo ni tofauti na vile ulivyomdhania. Wanafiki walianza kudhihiri wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam rasmi, baada ya Waislamu kuhamia katika mji wa Madina. Katika mji wa Maka hakukuwa na wanafiki. Kwa nini katika mji wa Maka hakukuwa na wanafiki? Kwa sababu hapakuwa na haja ya mtu kudanganya kwamba anamwamini Mtume Muhammad ile hali hamwamini. Almuslimuna kanu qilla wa kanu adhilla, Waislamu walikuwa wachache na walikuwa wanyonge, wanaadhibiwa. Sasa kuna faida gani mtu afiche ukafiri wake adhihirishe imani? Kwa maslahi gani? Kwa hiyo makafiri walikuwa wanadhihirisha ukafiri wao, wanadhihirisha ubaya wao. Waislamu ndio walikuwa wengine wanajificha katika imani yao. Na Muislamu kuificha imani yake kwa sababu ya mazingira yaliyomzunguka haitwi mnafiki. Tunaelewana? Ni kinyume.
Mnafiki anaficha al-kufr wa yudhhiru al-iman, anaficha ukafiri, anadhihirisha iman. Huyu ndio mnafiki. Lakini Muislamu anapokuwa kwenye mazingira ambayo si salama, anachokificha yeye ni nini? Ni imani. Kwa hiyo ukificha imani kwa sababu mazingira ni ya kuficha, wewe huitwi munafiq. Kwa hiyo wanafiq fil ahdi al-makki, wakati bwana Mtume alayhi salatu wasalam yuko Maka, hawakusikika. Lakini baada ya kuhamia katika mji wa Madina ndipo lilipochimbuka chimbuko la wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya muda mfupi Waislamu walipata izza, Waislamu walipata nguvu. Ikawa kwa baadhi ya wale wasiokuwa Waislamu, ili waendelee kuishi kwa amani, wajifinike na mwamvuli wa Uislamu, ile hali ndani yao si Uislamu. Kiongozi wao mkubwa akawa ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na huyu walikuwa ni katika watu wanaoumia sana kwa uwepo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini kwa ajili ya kutafuta usalama na huenda akapata yale aliyokuwa anayatarajia, akaona ajiingize kwenye safu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban ilikuwa imekaribia mno kupata uongozi mkuu wa mji wa Madina. Muda si muda akaingia katika mji wa Madina bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Umma wote ukahamia kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ibn Salul ambaye alikuwa anajiandaa avalishwe taji akawa ni mtu wa kawaida. Akaona hapana, bado mapema kudhihirisha uadui, huenda nisiwe na usalama. Wacha niungane na huyu adui yangu ndani kwa ndani, nitaangalia namna gani nitammaliza. Ndio maana katika watu waliokuwa na kejeli na Mtume alayhi salatu wasalam, walikuwa na chuki, ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wal mawaqifu fi dhalika kathira, lakini ashahid, unafiki ulianza kudhihiri wakati wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mji wa Madina, kwa kuwa mazingira yalikuwa yanasapoti hilo kufanyika. Lakini katika mji wa Makka hapa kudhihiri unafiki kwa kuwa mazingira hayakuwa rafiki kudhihiri unafiki. Hii ni aina ya kwanza ya unafiki ambayo inaitwa an-nifaqu al-akbar au an-nifaqu al-i'tiqadi, unafiki mkubwa au unafiki wa kiitikadi, ambao atakayekuwa na unafiki huo basi inakuwa ni sababu ya yeye kutoka katika Uislamu. Imani ya mu'min ili ikamilike ni mjumuiko wa vitu vitatu. Kuna kushiriki kwa moyo, ulimi pamoja na viungo. Chochote ambacho kitakuwa nyuma hakionyeshi ushirikiano, hiyo imani ina matatizo. Dhahiri, lazima moyo wako ukiri kwamba Allah ni mmoja ndiye anayestahili kuabudiwa, uamini vyote vinavyotakiwa kuaminiwa, na moyo hauzungumzi taban. Lakini kitu cha pili, ulimi wako, yale maneno yanayotoka yaonyeshe kwamba wewe una imani. Tatu, matendo yako. Kwa hiyo mjumuiko wa hivi vitu vitatu ndio ukamilifu wa imani. Kama vitafanana, kama vitaachana, kuna mushkila. Inawezekana moyo wako una imani, lakini unayozungumza ni kinyume na imani. Kama hakuna dharura ya kufanya hivyo, imani ya moyoni unaibatilisha. Inawezekana moyo wako una imani, ulimi wako unazungumza imani, lakini matendo yako si matendo ya watu wa imani. Huenda pia ukaiporomosha imani yako. Kwa hiyo kwa hawa wanafiki matendo yao mashallah yanaonekana ni mazuri, maneno yao mara nyingine pia yanaonekana kuwa mazuri, lakini kwenye vina vya nyoyo zao hakuna imani ile ambayo wanaitangaza kupitia ndimi zao, labda wanaitangaza kupitia matendo yao. Alqismu thani, aina ya pili ya unafiki tumesema ni annifaqu al-asghar, au kwa lugha nyingine inaitwa annifaqu al-amaliyu, unafiki mdogo au unafiki wa kimatendo. Yani kuna matendo ukiyafanya unahesabika kuwa wewe ni mnafiki, lakini unafiki huu haumtoi Muislamu katika Uislamu. Qala alulama, Wanasema wanachuoni, walmuradu binnifaqi fi hadha alhadith, na kusudio la unafiki katika hadithi hii tunayozungumzia, arba'un man kunna fihi kana munafiqan. Almuradu binnifaqi huna, aina ya unafiki unaokusudiwa kwenye hadithi hii jamani, annifaqu al-amaliyu walaysa annifaq al-i'tiqadi. Unafiki unaokusudiwa ni ule unafiki wa kivitendo, sio wa kiitikadi. Kwa lugha nyingine ni unafiki mdogo, sio unafiki mkubwa. Bimaana haya yote manne kama mtu atayafanya atakuwa ni mnafiki aliyekamilika katika unafiki wa kivitendo, unafiki mdogo. Sababu kudanganya ni dhambi, lakini si kila uongo unakutoa katika Uislamu. Kufanya khiana ni dhambi, lakini si kila khiana inakutoa katika Uislamu, wa hakadha. Kwa hiyo anasema wanachuoni, wa huwa sahihu insha Allah taala, unafiki unaozungumziwa katika hadithi hii ni unafiki mdogo na wala si unafiki mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu. Taban kuna mifano wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wako baadhi ya masahaba katika kuteleza waliwahi kufanya khiana. Anaitwa nani yule? Hatib ibn Abi Balta'a, ambaye aliwahi kutuma barua kwenda kwa Makuraishi mji wa Makka, akiwaeleza kuwa mtume anajiandaa kuwashambulia. Yeye ni Muislamu, akavujisha siri za Waislamu kwa wale ambao si Waislamu, lakini kwa bahati ile barua ilikamatwa. Hii Kiswahili inaitwa nini? Khiana au nini? Kuvujisha siri ambazo hazikutakiwa kuvuja ni khiana. Eti imam, inaitwaje? Iitwe itakavyoitwa, lakini inaingia katika haya matano. Masahaba walikuja juu, ya Rasulullah, wacha tumue. Bwana Mtume akasema hapana, huyu alikuwepo katika vita vya Badr na huenda ni katika wale waliosamehewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo unafiki uliotajwa katika hadithi hii ni unafiki mdogo, unafiki wa matendo, si ule unafiki wa kiitikadi ambao unamtoa Muislamu katika Uislamu. Lakini yote kwa yote, hii haina maana kwamba tuyadharau haya aliyotutahadharisha nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hapana, yote yanabaki kuwa si sifa ya Muislamu. Yote matano yaliyotajwa katika hii hadithi si mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo, bali ukamilifu wa iman ni Muislamu kujiweka mbali na haya mambo matano. Kwa hiyo misingi ya unafiki wa kivitendo unarudi katika mambo matano yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuanze na jambo la kwanza. Taban la tano tunaunganisha na lile la ziada lililokuja kwenye riwaya nyingine, wa idha tumina khana. Qala wa man kanat khaslatun minhunna fihi, na yule ambaye atakuwa na jambo katika haya mane, kanat fihi khaslatun min an-nifaqi, atakuwa na sehemu ya unafiki, atakuwa na fungu la unafiki, huo unafiki mdogo, hata yadaaha, mpaka aliache hilo jambo. Kama ni muongo tu, basi atakuwa amejimegea sehemu katika unafiki. Ili ajivue na hiyo sehemu, anatakiwa aache uongo. Kama atakuwa si mwaminifu, ana sehemu katika unafiki. Ili arudi katika imani kamili, arudi katika uaminifu, wa hakadha. Jambo la kwanza alilolieleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika alama za mnafiq, man idha haddatha kadhaba, ni yule ambaye anapozungumza, idha haddatha bihadithin, anapozungumza maneno, kadhaba, anasema uongo. Katika usomaji ambao si sahihi kwenye kipengele hiki, idha haddatha kadhaba, idha haddatha kadhaba, sahihi ni kama tulivyosoma, idha haddatha kadhaba. Na katika usomaji ambao pia si sahihi, idha hadatha kadhaba, idha hadatha kadhaba. Kwa hiyo sahihi dali inakuwa ina shadda, idha haddatha bimaana takallama, lakini hadatha ni kitendo ambacho kina maana tofauti.
na hii inayokusudiwa hapa, kama ambavyo neno kadhaba ina maana tofauti na maana iliyokusudiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Man idha haddatha kadhaba, mnafiki alama yake ya kwanza ni yule ambaye anapozungumza hudanganya. Na kudanganya huku kunakuwa kukubwa pale unapozungumza na mtu ambaye anaamini kuwa wewe ni mkweli, na siku zote unapozungumza naye anakusadikisha, lakini leo unakuja kuzungumza naye ikiwa umekusudia kumdanganya. Kuna watu tayari sifa zao ni kudanganya, yani hata akisema unajua huyu muongo, huyu ameshakubuhu, na Muislamu hatakiwi kuwa huko. Lakini kuna yule ambaye kila siku akizungumza na wewe anakuwa mkweli. Sasa leo anakuletea habari za ukweli au anakuletea habari za uongo, wewe unazipokea kama kweli, na ile hali yeye anajua kuwa ni uongo. Huyu madhara yake ni makubwa, tofauti na yule ambaye siku zote ni mwongo, eh? Hata akizungumza mtacheka, atapata madhambi yake, lakini mnajua hapa hamna kitu, amekuja kufurahisha tu majlis. Ijapokuwa hili pia katika Uislamu si sawa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema ole wake yule ambaye anawaelezea watu ili wafurahi tu. Ole wake yule ambaye anawasimulia watu jambo la uongo ili apate kuwafurahisha. Ole wake, ole wake, ole wake. Kwa hiyo yule ambaye amekuwa muongo mpaka amejulikana kwa uongo, huyu ameangukia pabaya. Lakini pia katika uongo ni wewe ambaye unajulikana kuwa ni mkweli, alafu ukakusudia kumletea mtu anayekusadikisha na kukuamini habari za uongo. Hawa ndio waongo ambao wanaleta madhara katika jamii, na ndio maana Allah Azza wa Jalla akatoa angalizo ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala, enyi mlioamini, anapokujieni fasik kwa habari yoyote ithibitisheni, msije mkawasibu watu kwa kuwadhuru kwa ujinga, yani kwa kuto kujua ukweli. Kwa hiyo hapa kuna pande mbili. Upande wa kwanza ni wewe unaeleta habari, lete habari za ukweli. Ukidanganya fa anta athim, na umejimegea sehemu katika unafiq. Man idha haddatha kadhaba. Lakini wewe unaeletewa habari, umepewa msingi wa kuichambua habari kabla ya kuifanyia kazi. Na taban haya yalitokea zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kuletewa habari na mtu anayemwamini, aliyemtuma kwenda kukusanya zaka katika kabila la Bani al-Mustaliq nafikiri. Yule bwana amekwenda, amekaribia kuingia katika makazi ya hilo kabila, watu wamepata taarifa, mashallah, wakatoka kwa wingi, wanajiandaa ili wampokee. Na ilikuwa ni ada ya Waarabu kutembea na mapanga yao kama silaha za jadi. Kwele bwana alipoona kundi la watu limetoka linakuja, akapata taharuki kidogo, hawa wanakuja kunlaki, wanakuja kuntwanga. Akageuza, akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, jamaa kule walitaka kunipiga. Bwana Mtume hakuwa na wasiwasi na habari za huyu bwana. Kwa hiyo akaandaa jeshi kwamba la, natuma mtu akachukue zaka, wanataka kumpiga hawa, hakika ni wakushughulikiwa. Lakini kabla hajatokea kutokea, akaja mjumbe mmoja akamkuta Mtume akakasirika, kwa nini nawatumia mtu mnataka kumshambulia? Akasema, yuko wapi ya Rasulullah? Hakuja. Tulimuona kwa mbali tukatoka ili tumlaki, mara tukamuona kageuza. Akaulizwa tena yule bwana, kweli walitaka kukupiga au anavyoelezea huyu bwana ndio sawa, kwamba uliwaona kwa mbali ukadhania uliodhania ukageuza? Sasa kweli nilihisi walitaka kunipiga, lakini niliona kwa mbali wanakuja. Kwa hiyo ala, kumbe anachoeleza mjumbe ni sawa, wewe haukuwa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hakika uongo umetuingiza katika matatizo makubwa. Leo ni watu wangapi wamechukua hatua zisizokuwa sahihi kwa sababu ya taarifa zisizokuwa Sahihi. Na ajabu hii dunia bana, sijui ilikuwaje kwaje jamani, nisaidieni. Nasikia duniani kuna siku inaitwa siku ya wapumbavu. Siku hiyo ni halali watu kudanganyana, sijajua ni mpaka saa ngapi. Inaishia saa 4 au saa ngapi? Saa 4 asubuhi eh? Na inawezekana kweli mtu akaja na habari ya taharuki. Kuna kipindi fulani ilishaenea katika mitandao miaka kadhaa nyuma. Nchi fulani waliwahi kurusha hiyo siku ya watu kudanganyana ya wapumbavu eh? Kwamba rais wetu amekufa wa nchi hiyo. Nchi ikapata taharuki, imekuwaje? Basi mwisho wa siku akasema leo ilikuwa siku ya wapumbavu, kwa hiyo waliopata taharuki ni wale wapumbavu. Khalas. La Uislamu unapiga vita uongo. Uwe wa aina yoyote, uwe ni mkubwa ama uwe mdogo. Leo unaweza ukaletewa taarifa kuhusiana na familia yako, mtu wako unayempenda, ukajikuta umembadilikia, kumbe ni taarifa ya uongo. Kwa hiyo usiingie katika wale ambao watakuwa wanaeneza habari za uongo. Na katika kuweka tahadhari kwenye nukta hii, jamani, tunaishi zama za sayansi na teknolojia. Habari kuzieneza imekuwa rahisi zaidi kuliko kuzithibitisha. Leo tuna lugha ya copy and paste, na tumekuwa wepesi mno. Huko kwenye grupu imetumwa tu message ndefu, mambo 10 muhimu atakayefanya ataingia peponi. Hujasoma hata moja. Copy paste. Unatujia na mzigo wa ajabu. Hali la aqali isome ile habari, na kama ni ya kielimu ithibitishe kupitia wasomi, alafu uieneze. Na kama sio una wasiwasi nayo, baki nayo wewe mwenyewe. Lakini kuna ile kuonekana kwamba na wewe uko hai kwenye grupu eh? Asubuhi umetutumia, mchana unatumia, na usiku una tutumia. Iliwahi kutumwa habari moja kwenye grupu fulani ambalo na mimi nipo. Alotuma mashallah ni mtu wa kheri. Message ndefu kakopi kapesti kwenye grupu letu. Kuja kuangalia zile habari zote za kishia. Upotevu mtupu. Sasa inawezekana leo unaijua unakuja kusoma siku ya pili. Leo wakati habari imetumwa wamesoma wangapi? Na wangapi wameingia katika mtetemeko wa imani kwa sababu ya ujumbe ambao umeutuma wewe. Kwa hiyo huenda ikawa sisi tunaingia katika hii nukta kwa namna nyingi kuliko wenzetu waliotangulia. Maana kuna uongo wa mdomo, kuna uongo wa kivitendo, na kuna uongo pia wa kimiamala. Uongo wa mdomo kila mtu anaujua, ni kusema kisichokuwa cha sawa. Uongo wa kivitendo ni pamoja na utapeli. Na katika mfano wa utapeli, nasalullah salama. Leo dunia imefikia hatua kuna vidonda vya bandia jamani, vinatengenezwa na watu wanavivaa. Viko vinavivaliwa matumboni. Mtu akikufunulia hivi ni kidonda kina mafunza, kumbe sio kidonda. Vinatengenezwa miguu, mtu anavaa mguu bandia, akiufungua hivi mguu unachemka, kidonda kimejaa usaha. Yaani ukiona tu subhanallah, filika filika, yaani hata hutaki uone. Kwa hiyo ulicho nacho unatoa, unamkabidhi, kumbe kadanganya maskini. Mara ngapi wamefedheheka na wanakuwa ni wazuri mno wa kuiga. Kama kilema ni kilema kweli, kama bubu bubu kweli. Lakini baadhi yao wapo maskini wazima, wana afya zao timamu, wamekamilika, lakini wanaamua kuudanganya umma. Huu nao pia ni uongo. Kwa hiyo inawezekana zama hizo Bwana Mtume anasema idha hadatha kadhaba, kulikuwa kuna uongo wa kuzungumza, lakini sasa hivi watu wameadvance kidogo katika uongo. Kuna uongo mpaka wa kuigiza, huu uongo wa kivitendo. Lakini pia kuna uongo wa kimiamala. Yaani kuna mtu anaamiliana na wewe kama vile rafiki wakati hamna kitu. Kuna mtu anaamiliana na wewe kama vile anakupenda, kumbe hamna kitu. Kuna mtu anaamiliana na wewe kama vile ni mtu wako wa karibu, kumbe hakuna mbaya kushinda huyo. Huyu pia amekudanganya katika Katika muamala. Ala kulli hal, turudi pale pale kwenye msingi wa kuzungumza. Muislamu anapozungumza anatakiwa azungumze ya haki. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yeyote ambaye anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho azungumze khairi, na katika khairi ni pamoja na kusema ukweli, au liyasmut, au anyamaze. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhimiza tuwe wa kweli mpaka pale tunapofanya utani. Hata kwenye utani tunapotaniana pia tunatakiwa tuwe wa kweli. Kama utani, mlango huo umefunguliwa katika Uislamu qadra alhaja, kwa kiasi cha chumvi kwenye chakula, maana ukizidi unaharibu. Naye Bwana Mtume kuna ahwali kadhaa alikuwa anawatania masahaba zake, lakini alikuwa hasemi isipokuwa ukweli. Imekuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu kwamba aliwahi kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah innaka latamzah, qala na'am wala aqulu illa haqqan. Anamwambia, ya Rasulullah, wewe nawe mara nyingine hutufanyia mzaha. Akasema ndiyo, lakini sizungumzi isipokuwa haki. Kwa hiyo almu'min mu'min ni mkweli fi kulli lahwal, katika hali zake zote ni mkweli. Na wanasema wanachuoni, unapobanika ikawa hakuna cha kukutoa isipokuwa kudanganya, basi ni bora zaidi utumie mafumbo kuliko uongo wa moja kwa moja. Waarabu wanaita almaarid, inna fil maarid lamanduha anil kadhib, kwenye mafumbo kuna uzuri kuliko kutumia uongo wa moja kwa moja. Na wanasema Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim, imekuja katika hadithi kwamba hajadanganya isipokuwa mara ngapi? Mara tatu, eh? Hajadanganya Nabiullah Ibrahim isipokuwa mara tatu. Mara ya kwanza aliposema inni saqim. Mara ya pili aliposema bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Mara ya tatu ni pale alipodanganya kwa yule mfalme akiwa na mkewe Bisara, akasema huyu ni dada yangu. Wanasema baadhi ya wanachuoni, Ibrahim ni mtume wa Allah azza wa jalla, na uongo ni sifa mbaya. Inakuwaje mtume wa Allah adanganye? Wakasema maana ya uongo katika hadithi hii ni mafumbo, lakini haya mafumbo yameitwa uongo kwa sababu ya yale mapokezi ya wapokeaji, yani uelewa wa wale waliokuwa anasema nao ni tofauti na uelewa aliokuwa anaokusudia yeye. Kwa hiyo kwa wasikilizaji ulikuwa ni uongo, lakini kwake ilikuwa ukweli. Haya ndio yanaitwa mafumbo. Kwa hiyo ikiwa hakuna budi lazima udanganye, basi ni vyema zaidi kutumia mafumbo kuliko kutumia uongo wa moja kwa moja. Na iko mifano inaelezewa na wanahistoria wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba siku moja Abu Bakar Siddiq akiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akakutana na baadhi ya watu ambao hawamjui Mtume, wakamuuliza nani huyu? Ingesema Mtume inawezekana pasingekuwa salama. Akasema hadha alhadi yahdini tariq, huyu ni muongozaji ananiongoza njia. Kwa hiyo walichoelewa wale ilikuwa kawaida, wakati ule mtu anasafiri sehemu ambayo haijui anamchukua dalili, yani mtu ambaye atamuongoza njia, kama alivyofanya Mtume wakati wa hijra kutoka Makka kwenda Madina, alimtumia Abdullah ibn Urayqit kama dalili wa kumuongoza njia. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida yao wakati huo. Sasa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu aliposema huyu ni muongozaji ananiongoza njia, wakaelewa kwamba ni njia za kupita hizi na farasi, lakini yeye alikusudia ni muongozaji anayeniongoza njia ya kwenda peponi, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema baadhi ya wanachuoni, yote haya yaliyotajwa katika alama za unafiki, msingi mkubwa wa unafiki ambao unafiki umejengeka kwenye msingi huo alkadhib, ni uongo. Kwa yote haya yaliyotajwa katika kosa kubwa ni hili ambalo amelitanguliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu Wassalam. Pamoja na kuwa kila kilichotajwa hapa ni cha kujitahadhari nacho na kukaa mbali nacho. Hakika katika masala muhimu ni pamoja na kuwalea watoto wetu katika kupenda ukweli na kusema ukweli. Tuwalee watoto wetu katika kupenda ukweli na kusema ukweli. Bwana Mtume alishawahi kumtahadharisha bwana mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake mdogo, akamwambia njoo nikupe. Akamwambia una kitu cha kumpa? Na kama huna kitu cha kumpa unakuwa umeshamdanganya. Na huo uongo ni sehemu katika unafiki. Jamani, hatufanyi kwa watoto wetu. Njoo uchukue vipi, njoo uchukue vipi, kumbe wataka umtie vibao. Amefika pale unamwasha vibao. Khalas. Unamlea katika malezi ya hadaa na kudanganya. Inaelezwa kwamba Al-Imam al-Bukhari, wallahu a'lam bi sihhati hadhihi al-qissa, Al-Imam al-Bukhari aliwahi kufunga safari ndefu, anakwenda kwa mtu mmoja kwa ajili ya kupokea hadithi moja tu. Alipofika kwa yule bwana alimkuta yuko na farasi wake. Sasa akamuona ana kapu ameliinamisha hivi kama vile anamuita farasi, kama anataka kumwaminisha farasi kwamba ndani ya kikapu labda kuna mchele au kuna nini ili aje yale. Kweli farasi akaja. Kufika pale kwenye kikapu hamna kitu. Al-Imam al-Bukhari akaona kweli kwenye kikapu hamna kitu. Kumbe alikuwa anamdanganya farasi ili aje karibu na yeye. Akasema kama huyu kaweza kumdanganya farasi, mimi nitasalimika kweli? Akageuza akarudi alikotoka, na hiyo hadithi akamwachia. Akasema huyu hawezi kuwa mkweli. Allahu aalam, sijui hiki kisa ni cha kweli au vipi. Lakini ni kuonyesha tu ubaya wa uongo na kwamba ni sifa ambayo Muislamu hatakiwi kujipamba nayo. Katika sehemu ambazo watu wamekuwa wepesi kutumia uongo ni pamoja na viapo. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu anasema, la an ahlifa billahi au la an ahlifa bighairi llahi sadiqan ahabbu ilayya min an ahlifa au la an ahlifa bighairi llahi sadiqan ahabbu ilayya min an ahlifa billahi kadhiba. Kuapa kwa asiyekuwa Allah nikiwa mkweli katika kiapo ni nafuu kuliko kuapa kwa jina la Allah tena ni muongo katika hicho kiapo. Yani iwe itakavyokuwa, anachomaanisha ni kwamba katika sehemu za kuchunga na kuwa wa kweli ni pamoja na viapo. Unapoapishwa basi uwape kwa ukweli, na kama huna ukweli hakuna haja ya kuapa. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mnaposema kuweni waadilifu hata kama mnaowatolea ushahidi ni watu wenu wa karibu, zungumzeni kile ambacho ni cha kweli. Kwa hiyo alama ya kwanza aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ya mnafiki, man idha haddatha kadhaba, ni yule ambaye anapowahadithia watu hadithi, anapozungumza anadanganya maskini. Ni jambo la kwanza hilo. Al-amru thani, jambo la pili, wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi anakwenda kinyume. Anapoahidi anakwenda kinyume na kile alichokiahidi. Wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi anapingana na kile alichokiahidi. Kupingana na kile ulichokiahidi kumegawanyika pia sehemu mbili kama alivyoeleza wanachuoni. Sehemu ya kwanza ni yule ambaye anaahidi kufanya kitu na katika nia yake hatekelezi, ashaamua kwamba sitekelezi. Yaquluna wa hadha asharru alkhulf, na huku ni kwenda kinyume kubaya sana. Hata kama atasema nitafanya kitu fulani insha Allah taala, lakini katika nia yake sifanyi, huyu namdanganya tu. Wanasema hii ni shari kubwa, kwa sababu kuna kwenda kinyume na ahadi, lakini pia kuna uongo, alafu ukamshirikisha Allah kwamba tuonane kesho insha Allah, na wewe unajua huna mpango na hiyo kesho. Wa idha wa'ada akhlafa. Kwa hiyo anasema aina mbaya zaidi ya kwenda kinyume na kile ulichokiahidi ni pale unapotoa waadi wa kufanya kitu na ile hali katika nia yako ushaamua kwamba hufanyi.
Na wengi tunateleza katika dimbwi hili. Unaweza ukamwahidi mtu kabisa, bana tuonane kesho, lakini lengo lako umuondoshe tu, huna mpango naye hiyo kesho. Na inawezekana ukatumia maneno mazuri, inshallah tuombe uzima, Allah tukutanishe kesho, tuko pamoja. Akishaondoka tunaambia rafiki yako, huyu msumbufu sana, nilisema haya kumuondoa tu. Umeshaahidi lakini. Athani, aina ya pili, wa idha wa'ada akhlafa an ya'ida wa min niyyatihi an yafiya, ni yule ambaye anatoa waadi lakini nia yake ni kutekeleza kile alichokitolea waadi. Thumma yabdu lahu fayukhlifu min ghairi udhrin lahu fil khulf, alafu baadaye akaona wacha nisitekeleze nilichokiahidi bila ya dharura yoyote. Huyu pia naye anapata madhambi, japo si kama huyu wa kwanza ambaye aliahidi na nia yake si kutekeleza. Huyu wa pili alitoa waadi na nia yake ilikuwa kutekeleza, lakini baadaye akaja kubadilika pasi na sababu. Hawa ndio ambao wanaingia katika matatizo. Lakini yule ambaye ametoa waadi, nia yake ni kutekeleza, lakini akapata dharura iliyomkwaza asiweze kutekeleza kile alichokitolea waadi, basi huyu haingii katika makosa. Kwa nini? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amekuja mtu, bana nisaidie kiasi fulani, nikopeshe mfano shilingi 100,000. Ukaambia kuna mtu namdai na nataraji kesho atanilipa, nikiipokea tu hiyo hela takutafuta. Kwa bakti unayemdai naye akakuzungusha, kesho kweli imefika, ukashindwa kutekeleza ulichokiahidi. Hapa una udhuru kwa sababu ulishaweka sharti, lakini pia uliyekuwa unamdai hajakulipa. Tofauti na ile kuzungushana, bana nikopeshe hela, kesho njoo, kuna mtu na ahadi naye ataniletea, nitakupa. Ile hali huna ahadi na mtu yoyote, ilikuwa ni geresha bwege tu. Wa idha wa'ada akhlafa falmuslimu laysa kadhalik, Muislamu hayuko hivyo. Alkhasla thalitha, jambo la tatu, idha khasama fajara, anapoingia katika husuma mnafiki huchupa mipaka mpaka akaingia katika uovu, sawaan iwe katika masala yanayohusiana na dini au katika masala yanayohusiana na dunia. Kuna mtu hata ukianza naye majadiliano katika mambo ya dini billati hiya ahsan, ana panic mpaka anabadilika, anakuwa sie. Na kuna mwingine ukimuelezea haki iko hivi, katika kuitetea batili yake mpaka anaingia katika uovu, huenda akayatumia maneno ya Allah azza wa jalla katika namna isiyokuwa ya sawa, huenda akazifasiri hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika tafsiri isiyokuwa sahihi. Wa idha khasama fajara, anapoingia katika mzozo huingia katika uovu. Huu ni ule uovu ambao unamtoa mtu katika haki kwa maksudi, mpaka anaifanya haki kuwa ni batil na batili kuwa ni haki. Kuna watu wako tayari kuyatetea mambo yao kwa gharama yoyote, ya kidini au ya kidunia. Ya kidunia maslahi yao mbalimbali, ya kidini misimamo yao mbalimbali. Na kuna mtu ukimgusa katika msimamo, kama ana silaha karibu, anaweza akakukata sikio, kwamba hiki unachokifanya bana sio sahihi, kwa sababu Mtume kasema 1 2 3 4 5. Fajara, anaingia katika uovu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na kuna historia jamani, mnazo hivi. Kuna watu hawajamwagwa damu kwa ajili ya kutetea misimamo, na mara nyingine si misimamo ya sawa. Wa idha khasama fajara. Na mzozo ambao mtu anatetea kisichokuwa cha sawa unampelekea katika uongo, na huo uongo utamtia katika uovu. Umegombana na mtu unataka kuitetea batil ili iwe haki, ni lazima utatumia uongo, na ukishatumia uongo ndio ushaingia katika uovu. Wa idha khasama fajara. Qala alayhi salatu wassalam, iyyakum walkadhiba fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, jiepusheni na uongo, uongo unapelekea katika uovu.
Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu unampelekea mtu kumuingiza katika moto. Naudhu billahi minan nar. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hata kwenye kesi ametuhimiza tunaposhtakiana na kugombana na kuhasimiana tubaki katika mstari wa haki, tusiteleze tukaingia katika uovu. Si ndio sisi mara nyingine tukikosana na watu mpaka tunawatusi, mpaka tunawavua nguo, mpaka tunawakashifu. Wa idha khasama fajara. Qala alayhi salatu wassalam, innakum latakhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum an yakuna alhanu bihujjatihi min ba'd. Nyinyi mnaleta mashtaka kwangu na huenda baadhi yenu wakawa na ufasaha zaidi kuliko wengine. Wa innama aqdi ala nahwi mimma asma'u, na mimi nahukumu kwa vile ninavyosikia. Faman qadaytu lahu bi shay'in min haqqi akhihi fala ya'khudhhu fa innama aqta'u lahu qit'atan min an-nar. Yoyote ambaye nitamhukumia kwa haki ya nduguye asiichukue, maana akichukua amechukua kipande cha moto. Nini maana haya maneno? Wa idha khasama fajara, inawezekana wewe ni mfasaha wala huongei kwa jazba, lakini kupitia maneno yako ukaifindisha haki. Wa idha khasama fajara. Na katika sehemu ambazo zimedhihiri fujur na uovu kwenye mizozo, jamani, nendeni mahakamani, hudhurieni kwenye vikao vya suluhu. Mtu anajaribu kila namna upande wake ushinde, hata kama hustahiki ushindi, na anajua kabisa ninapokwenda sipo, sina haki, lakini atatumia kila namna. Na kuna watu wamejaliwa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna min albayani la sihra, maneno huroga jamani, Kuna mtu anakupiga maneno mpaka anakutia ndani ya box, unaona huyu kweli ndiye, hata ukishikwa mkono hushikiki. Inna min albayani la sihra, tayari umesharogwa maneno. Sasa kuwa fasaha utakavyokuwa, usitumie ulimi wako kuingia katika uovu unapokuwa katika mizozo, sawaan ya kidini au ya kidunia, baki katika haki. Wa idha khasama fajara, lakini mnafiki siku zote anapoingia katika husuma huchupa mipaka akaingia katika uovu kwa namna yoyote. Kwa hiyo wanafiki wao siku zote wanapokuwa katika ugomvi, uwe wa kidini au wa kidunia, wanataka waitetee batili yao, wamuaminishe msikilizaji kwamba haki iko kwao, na ile iliyo haki waidhoofishe, waivalishe vazi la batili. Hakika hili ni jambo la haram na ni alama katika alama za unafiki. Qala alulama, wanasema wanachuoni, wal aslu an yumsika almar'u lisanahu 'inda alkhusuma fala yata'adda wala yatajawaz wala yatakallam illa bima huwa khair. Na asili panapotokea magomvi mtu azuie ulimi wake, asichupe mipaka, asizungumze isipokuwa kitu ambacho ni kitu cha kheri, asizungumze kitakachomletea madhara yeye au kitakachowaletea madhara wengine, bali maneno yake yawe yana uadilifu, yana haki. Asichupe mipaka akawa dhalimu katika kile anachokizungumza, akamkosea yule ambaye anahusumiana naye, akaingia katika uovu uliokatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha khasama fajara, katika alama za mnafiki anapoingia katika husuma huingia katika uovu, na uovu uliokusudiwa kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, almailu anil haqqi ma'a alihtiyali alayhi, ni kumili ukaiacha haki pamoja na kufanya hila katika hilo. Unajua haki iko huku, lakini wewe unapita huku, ili mradi tu upande wako, hata kama si haki, uwe ni upande wenye nguvu. Almuslim laisa kadhalik, muislamu hayuko hivyo. Jambo la nne, idha ahada ghadara, anapotoa ahadi hufanya khiana. Hapa kama vile kuna kufanana wa idha wa'ada akhlafa na idha ahada ghadara, kama vile kunafanana, lakini hakuna kufanana.
Kufanya khiana ni tofauti na kwenda kinyume na ahadi. Kufanya khiana kumezidi kule kwenda kinyume na ahadi. Kwa hiyo Muislamu anapoahidi anatekeleza, wala hafanyi khiana katika kuitekeleza hiyo ahadi. Katika maana ya khiana, mfano, inawezekana umetuahidi hapa kwamba jamani, msikiti naona huu sasa kuna haja ya kuwa ghorofa 9. Ngoja nitakwenda kuwapambania. Inshallah nawatafutia mdhamini. Kweli umekwenda kupambana huko, umepata mdhamini akasema pale kwa nafikiri tuweke hata ghorofa 12 mathalan. Umekuja na bajeti ya ghorofa 12, unasema jamani, da, hali ngumu kweli. Nimepata kweli mfadhili, lakini amesema tubadilishe tu tiles, msikiti ubaki hivi hivi. Hakika ni jambo kubwa, Allah amlipe kila la kheri. Kupata mtu ambaye atadhamini kubadilisha tiles msikiti mzima. Mnatakiwa mnishukuru, nimewapambania. Kwa hiyo unabadilisha tiles za humu ndani, ghorofa ngapi sijui utazitafuna. Kweli umetuahidi, umetupambania, umepata, lakini umetufanyia khiana. Na khiana zimekuwa nyingi sana. Leo tunaahidiwa kila baada ya miaka kadhaa kwamba jamani, tutakufanyieni 1 2 3 4 5. Watu wanapata nafasi na wanapata namna pia kutusaidia, lakini wanapita hivi. Wa idha ahada ghadara. Allah azza wa jalla ametuamrisha ndani ya Qur'an tuzitekeleze ahadi tulizoziahidi. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, zitekelezeni ahadi mlizoziahidi, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wa aufu bi ahdi llahi idha ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha. Tunapoizungumzia ahadi ni neno lililopanuka zaidi. Kuna ahadi baina yako wewe na mwenzako, kuna ahadi baina yako wewe na muumba wako. Wanazungumzia wanachuoni kwamba ahadi zimegawanyika sehemu kadhaa. Ahadi kubwa ni ile iliyopo baina yako wewe na muumba wako. Jamani, tulichukua ahadi sisi kutoka kwa Allah, au tulimwahidi Allah azza wa jalla? Tulimwahidi nini? Kwamba tutamwabudu, hatutamshirikisha na chochote. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Kwa hiyo tumemwahidi Allah, ya Allah, tutakuabudu bila kukushirikisha na chochote. Ndio maana Allah anatuambia sana ndani ya Qur'an, wa aufu bi ahdillahi, tekelezeni ahadi ya Allah. Na waja wema ni wale ambao yufuna bi ahdillahi, wanatekeleza ahadi ya Allah. Ni huko kubaki katika mstari tuliomwahidi Allah kwamba tutabaki katika mstari huo. Hii ndiyo ahadi kubwa. Atakayevunja ahadi hii amekula hasara, hata kama atatekeleza nyingine zote, lakini siku ya kiyama huyu atakuwa amekula hasara. Na miongoni mwa ahadi ambazo vile vile tunatakiwa tuzitekeleze ni ahadi ya utiifu kwa kiongozi. Kiongozi ambaye umeahidi utamtii, hakika kwenda kinyume na vile ulivyoahidi ni uvunjaji mkubwa wa ahadi. Taban zama hizo za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na viongozi waliokuja, kuna kitu kilikuwa kinaitwa al-bai'a, ahadi ya utiifu. Bwana Mtume alikuwa anapewa bai'a na makhalifa walikuwa wanapewa bai'a, na nafikiri mpaka sasa katika nchi ambazo wana utaratibu wa ufalme bai'a bado ipo. Ndio maana mamlaka ya mfalme ni tofauti na mamlaka yule anayeitwa rais. Kwa hiyo kama kuna mtu kiongozi wa haki amepewa bai'a ya utiifu, tunatakiwa tutekeleze hiyo ahadi ya bai'a, na kwenda kinyume ni kosa kubwa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amesema, thalathatun la yukallimuhumullahu yawm alqiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu wa sampuli tatu Allah hatazungumza nao siku ya kiyama, hata watakasa na watapata adhabu kali. Fadhakara minhum wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya fa in a'tahu ma yuridu waffa lahu wa illa lam yafi lahu. Katika hao watatu ambao watakuwa na hali mbaya siku ya kiyama, miongoni mwao ni mtu ambaye alimpa bai'a imamu, kiongozi, lakini kumbe bai'a yake ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Akipata ile dunia yake anatekeleza ahadi yake, kama hajapata kile alichokuwa anakitarajia, na yeye hawi mtiifu kwa huyo Kiongozi. Haya tunayaona mpaka zama hizi. Kuna mtu anadhihirisha mimi timu fulani, kumbe kuna kitu fulani kwa huyo fulani. Akikipata anang'ang'ania, akikosa khalas yule sio mtu bana. Sisi tulimuona mtu wa maana, kumbe hamna kitu. Haelezi kwamba kuna jambo langu nimelikosa, anatafuta vitu vingine. Lakini akipata lake, yale mengine mabaya labda alionayo kiongozi yote atatia kapuni. Maslahi binafsi. Wama akthar haulai fi hadha zaman. Na hawa nafikiri ni wengi sana zama hizi. Wale ambao wako na wewe kumbe wanakutaka wewe. Nasalullah salama. Hii ni aina nyingine ya ahadi katika ahadi kubwa ambazo tunatakiwa tuzitekeleze. Lakini katika yale yanayoingia kwenye al-uhud ni jami'u uqudi almuslimina fima bainahum idha taradaw alaiha, ni miamala yote ya Waislamu baina yao pale wanapofanya kwa kuridhiana, pia inaingia katika ahadi, kama vile kuuziana, kufanya biashara, ndoa na miamala mingine mbalimbali. Unatakiwa utekeleze kwa ukamilifu. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil'uqud, enyi mlioamini tekelezeni ahadi, iwe ni baina yako na muumba wako, baina yako na mwanadamu mwenzako, tekeleza kile ambacho mmeahidiana. Katika makosa makubwa ambayo watadhalilika wafanyaji wa makosa hayo siku ya Kiyama ni wale watu waliokuwa na khiana katika hii dunia kwenye ahadi walizoziahidi. Imekuja katika sahihi mbili maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, likulli ghadirin liwa'un yawm alqiyama yu'rafu bihi, kila aliyekuwa na khiana, kila aliyefanya khiana, kuna bendera atakuwa anaibeba siku ya khiana, watu watamjua kwamba huyu jamaa alikuwa na khiana. Ikaja katika riwaya nyingine, innal ghadira yunsabu lahu liwa'un yawm alqiyama fayuqalu ala hadhihi ghadratu fulan. Mtu aliyekuwa na khiana atasimamishiwa bendera siku ya kiyama ambayo itakuwa ndio utambulisho wake. Hii ni khiana uliyomfanyia fulani. Kwa hiyo ahadi ni kila dhima uliobebeshwa, ulioibeba kwamba utaitekeleza, alafu ukaenda kinyume nayo. Ikiwa wewe ni kiongozi, umebeba hiyo dhima ya kuwatendea haki unaowaongoza, ukienda kinyume umefanya khiana. Wa idha ahada ghadara, unaingia hapo. Ukiwa wewe ni baba, una majukumu kwa familia yako, ukienda kinyume umewafanyia khiana. Wa idha ahada ghadara. Kwa hiyo al-ahdi hapa sio ile ambayo lazima wewe uitamke. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya tayari kuna majukumu yaliyopo kwenye hivyo vitu tayari umeyabeba, unayatakiwa uyatendee haki. Ukienda kinyume umefanya khiana. Al-amru al-khamis, jambo la tano ambalo Bwana Mtume hajalitaja kwenye hadithi hii, lakini lipo kwenye hadithi nyingine, wa idha tumina khana, mnafiki anapoaminiwa hufanya khiana. Hivyo Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Muislamu anatakiwa kuwa muaminifu. Unapoaminiwa aminika. Addi al-amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka, rudisha amana kwa yule aliyekuamini, wala usimlipe khiana yule aliyekufanyia khiana. Sisi Waislamu tumeamrishwa kuwa waaminifu, na haya tuliyazungumza kwa mapana katika khutba ya Ijumaa iliyopita, na walillahi alhamdu tulikuwa kwenye mimbari hii hii. Katika yale tuliyoyasoma ambayo yanatuamrisha kuwa waaminifu, maana kuwa na khiana si sifa za waumini. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni mrudishe amana kwa wenyewe. Muislamu unatakiwa kuwa mwaminifu fi kulli hal. Kuwa mwaminifu unapoamiliana na Muislamu mwenzako, lakini pia kuwa mwaminifu hata unapoamiliana na yule ambaye si Muislamu. Tulieleza yale ambayo yanahusiana na aya hii, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Aya hii iliteremka Makka, pamoja na kwamba ni aya ya Madina. Imeteremka Makka kwa sababu iliteremka mwaka wa kufunguliwa mji wa Makka, Ni ya Madina kwa sababu iliteremka baada al-hijra. Ni pale Bwana Mtume alipochukua funguo kutoka kwa Uthman ambaye hakuwa Muislamu wakati wa Ibn Talha. Baadhi ya masahaba wakataka kubaki na ufunguo wa Al-Kaaba. Allah akateremsha hii aya, jamani, huo ufunguo ni amana, ulikuwa kwa fulani kabla hamjaja, mrudishieni. Ambaye hakuwa Muislamu wakati huo, Allah anaamrisha arudishiwe funguo. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Nafikiri Ali ibn Abi Talib akamrudishia ile funguo. Uthman akamuuliza, kulikoni? Mimi sio Muislamu mwenzenu na mshaichukua Al-Kaaba. Sikuwa nataka niwape huu funguo, lakini ndio mshaichukua Al-Kaaba. Wakasema tunakurudishia kwa sababu Allah ametuelekeza tuzirudishe amana kwa wenyewe. Na inaonekana jinsi mlivyogawana majukumu hapa kwenye Al-Kaaba, labda kabila lenu ndio lilokuwa lina jukumu hili la kushika funguo ya Al-Kaaba. Kwa hiyo Allah akasema turudishe, tumerudisha. Na Bwana Mtume alisema alayhi salatu wasalam, hii funguo irudishwe kwa hawa watu na iendelee kubaki kwao hata wanyang'anya isipokuwa dhalimu. Na nafikiri mpaka sasa funguo ya Al-Kaaba inakaa kwa hilo kabila Banu Abdiddar, ambaye Uthman ibn Talha alikuwa ni katika hilo kabila. Kwa hiyo akaambiwa, tumeambiwa tukurudishie kwa sababu Allah katuelekeza, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Mashallah, akaathirika sana. Hapo hapo akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Uaminifu jamani unalipa fi kulli shay, katika kila kitu uaminifu unalipa. Kila kitu unachokifanya uaminifu unalipa, hata kama watu watakuona waajabu kwenye baadhi ya mambo, lakini wewe kuwa mwaminifu, iko siku utaona matunda ya uaminifu wako. Usiende na upepo kwamba katika hili bana lazima ufanye khiana ndio utatoboa. Hapana, wewe kuwa mwaminifu, alafu fanya qadra al-istitaa, kadri ya vile unavyoweza. Ikishindikana khalas, inua mikono kwamba hapa nimeshindwa. Na mazungumzo kuhusiana na uaminifu ni mazungumzo mapana. Alhamdulillah, tuliashiria baadhi ya vipengele kwenye khutba ya Ijumaa. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ujumla, katika vitu walivyokuwa wanaviogopa ni pamoja na unafiki, uwe mkubwa uwe mdogo. Taban walikuwa mbali na huo unafiki mkubwa, maana walikuwa ni waumini waliokamilika katika imani. Lakini hata haya madogo madogo aliyoyatahadharisha Mtume, na wao walikuwa wana tahadhari kubwa sana, kwa sababu iwe itakavyokuwa, haya matano yaliyotajwa ni alama za unafiki mdogo. Lakini huo unafiki mdogo chimbuko lake ni unafiki gani? Mkubwa. Ndio maana wanafiki waliobobea katika unafiki huo mkubwa, haya wanayo, haya ya unafiki mdogo, hao wenye unafiki mkubwa pia wanayo. Kwa hiyo wewe unapojipamba na haya, hata kama ni unafiki mdogo, lakini ndio unajifananisha na wale wenye unafiki mkubwa. Mwenye unafiki mkubwa haoni tabu kudanganya. Mwenye unafiki wa kiitikadi haoni tabu kuvunja ahadi. Mwenye unafiki wa kiitikadi haoni tabu kuingia katika uovu anapohusumiana, wa ghairi dhalik. Kwa hiyo masahaba umuman walikuwa wanaogopa sana unafiki, na kuna mengi tunayajua. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu alikuwa mtunza siri wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna maneno anasema, innakum latakallamuna kalaman in kunna lana'udduhu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an-nifaq. Jamani, siku hizi nyinyi kuna maneno mnazungumza wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, hayo maneno yalikuwa ni unafiki ukiyazungumza, lakini zama hizi mnayazungumza. Katika riwaya nyingine ya maneno yake Hudhaifa ibn al-Yaman anasema, in kana ar-rajulu la yatakallamu bil kalima ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fayasiru biha munafiqan. Zama za Mtume kuna maneno alikuwa mtu akizungumza tunaona amekuwa mnafiki. Wa inni la asma'uha min ahadikum fil yawm fil majlis 10 miraran. Lakini cha ajabu leo namsikia mmoja wenu kwenye kikao kimoja anayezungumza haya maneno mara 10. Wakati wa Mtume ilikuwa ukizungumza mara moja tuna mashaka na wewe, tunakuona kuwa ni mnafiki. Lakini siku hizi mnaishi tu wenyewe burudani kabisa, wala hamna hofu. Yani ili tuelewane, wachilia mbali maneno. Kwa mfano, katika vitu ambavyo walikuwa wanaona ni unafiki ni kuchelewa swala ya jamaa.
Kuchelewa swala ya jamaa, walikuwa wanaona huu ni unafiki, pamoja na kuacha jamaa yenyewe. Ndio maana ilikuwa mtu awe atakavyokuwa, kama anavyoeleza Abdullah ibn Mas'ud, hata mtu akiwa taaban anadhibwa na mtu huku na huku, anakokotwa, analetwa msikitini. Kwa hiyo kanu yauduna tarka sala au takhalluf anil jamaa nifaqan, walikuwa wanaona kwamba huu ni unafiki. Na sisi leo si kawaida tu jamani, kuchelewa jamaa, mara nyingine kuacha swala kabisa. Lakini kwa masahaba ilikuwa ni jambo zito. Mmoja aliwahi kuchelewa swala, baada ya swala amekaa analia. Kwa nini unalia? Sema nimechelewa swala, hakuna mtu yoyote ananipa pole. Lakini ningefiwa na mwanangu hapa, mngejaa mnakuja kunipa pole. Wakati kufiwa kupo na kumeandikwa, lakini kuchelewa swala hakupo, hakujaandikwa. Yaani kilichoandikwa anatakiwa tuwahi. Ukichelewa ni ajali, lakini kufa kupo tu, yani iwe itakavyokuwa utakufa. Kwa hiyo huu ndo msiba, anamaanisha huu ndio msiba hasa kuliko ule wa kufiwa. Lakini nashangaa hakuna anayetoa pole. Tunajua kwamba Umar ibn al-Khattab naye kuna kipindi aliwahi kuishi na wasiwasi, akawa anamuuliza Hudhaifa, hivi nimo katika listi ya wanafiki uliopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umar ibn al-Khattab eti naye anachelea kwamba asije akawa katika wanafiki. Kwa hiyo masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa ujumla, katika vitu ambavyo walikuwa wanaviogopa ni pamoja na unafiki. Ibn Abi Mulaika rahimahullahu ta'ala, kama alivyoeleza al-Imam al-Bukhari, anasema Ibn Abi Mulaika, adraktu 30 min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulluhum yakhafu an-nifaq ala nafsi. Niliwadiriki 30 katika masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kila mmoja alikuwa anajiogopea unafiki katika nafsi yake. Kila mmoja anachukua tahadhari asifanye chochote ambacho ni katika sifa za wanafiki. Tumalizie na kisa ambacho amekitaja Imam Muslim fi sahihi, na ni kisa maarufa, kisa cha Handhala al-Usaidi radiyallahu ta'ala anhu. Alipokutana na Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu akaanza kulia. Handhala analia, Handhala al-Usaidi. Abu Bakar akamuuliza kulikoni? Akasema nahisi nimekuwa mnafiki ya Abu Bakar. Ala? Kivipi? Akasema kwa sababu tunakuwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anatutajia habari za pepo, anatutajia habari za moto, anatusimulia ni kama vile tunaviona. Imani inatujaa mashallah. Lakini tukirudi majumbani kwetu, tukachanganyika na familia zetu, tukaingia kwenye fantashiru zetu, tunasahau vitu vingi, tunarudi kuwa watu wa kawaida tu. Huu si utakuwa unafiki huu yani? Imani gani ukiwa na mtume imepanda, ukiwa mbali na mtume inashuka? Huu utakuwa unafiki huu. Angalia jinsi walivyokuwa na wasiwasi. Wewe ulishawahi kupata wasiwasi? Bwana, nikiwa kwenye hutuba ya Ijumaa imamu anashusha vitu vinaniingia vizuri, lakini nikitoka na mimi nakuwa mnyama tu kama wanyama wengine. Yaani sio siku ya pili, Ijumaa hiyo hiyo. Yaani kuna mtu unaweza ukashusha vyombo kwenye hutuba ya Ijumaa akatoa chozi, kumbe ana ahadi na mwanamke baada ya Ijumaa na ataenda. Sio kwamba ataghairisha, ataenda kutekeleza ahadi yake. Hajapita hata masaa mawili. Nasallallahu salama. Lakini wenzetu walikuwa na wasiwasi. Ilikuwa na mtume anatukumbusha pepo na moto, imani inatupanda, tukitoka tunakuwa sio sisi. Abu Bakar, huu utakuwa unafiki. Wewe unasemaje? Abu Bakar akamwambia, kama unahisi hivyo, mbona na mimi pia niko hivyo hivyo, sijakawa sote wanafiki. Hebu twende kwa mtume akatutatulie huu utata. Wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kufika Handhala akasimulia, ya Rasulullah, kuna moja mbili tatu, unasemaje? Huu sio unafiki huu? Tunapokuwa kwako unatukumbusha habari za pepo, moto, imani inatujaa, lakini tukitoka tunakuwa kawaida. Jamani, si yanatokea hayo? Inawezekana sasa hivi tunapitisha harambee hapa, nataka kufanya khairi fulani, msemaji anasema, anatuhimiza mpaka yani unaona ile akiba nilionayo nyumbani kesho naleta msikitini. Shekhe, mimi kesho nachangia milioni 1. Unalala usingizi mmoja tu, kesho unaamka so wewe.
Ile milioni tena unaghairisha, sio kwamba haipo, ipo, unaghairisha tu, maana muda umekuwa mrefu, jana mpaka leo umekutana na vitu vingi hapo katikati vimekuyumbisha. Kwa hiyo wenzetu waliona huu ni mtihani, lakini kufika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawaambia, lau tadumuna ala alhali allati taqumuna biha min indi, lau mngelikuwa mnaweza kudumu na hali ambayo mnakuwa nayo kwangu, la safahatkumul malaika fi majalisikum wa fi turuqikum, mngesalimiwa na malaika mnapotembea na mnapokuwa kwenye vikao vyenu. Walakin ya Handhala sa'atan fasaa, lakini maumbile ya Allah alivyotuumba sisi wanadamu, kuna muda na muda, kuna muda na muda. Nafikiri mmemuelewa Mtume, mmemuelewa Mtume. Walakin ya Handhala sa'atan fasaa, hakuna mtu anadumu na hali moja jamani. Kuna wakati unakuwa mashallah, alafu kuna wakati unakuwa subhanallah. Kuna wakati kweli unakuwa mtu, lakini kuna wakati unakuwa kiumbe kingine. Lakini iwe itakavyokuwa, imani yako isishuke mpaka ikawa zero. Naam, kuna kupanda kwa imani na kushuka kwa imani. Ala kulli hal, ashahid ni kwamba masahaba walikuwa wana hofu sana kuzihofia nafsi zao unafiki, na ni waja wema hawa waliosifiwa na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, waliosifiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa wao wanazihofia nafsi zao unafiki, hakika sisi min babi aula. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhi za Allah zimwendee yeye na mzazi wake, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, arba'un, mambo mane, man kunna fihi kana munafiqan, atakayekuwa na haya mambo mane anakuwa ni mnafiq. Wa man kanat khaslatun minhunna fihi, na yule ambaye atakuwa na hata moja kati ya haya mane, kanat fihi khaslatun min an-nifaqi, atakuwa na chembe chembe za unafiq, atakuwa na sehemu ya unafiq, hata yadaaha, mpaka aliache hilo jambo. Jambo la kwanza katika sifa za mnafiq, man idha haddatha kadhaba, ni yule ambaye anapozungumza hudanganya. Wa idha wa'ada akhlafa, anapotoa waadi huenda kinyume. Wa idha khasama fajara, anapoingia katika husuma huchupa mipaka akaingia katika uovu. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi hufanya khiana. Jambo la mwisho katika riwaya nyingine, wa idha tumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini kubwa zaidi, kwa kuwa muda si rafiki tena, tunatahadharishwa tusijipambe na sifa za wanafiki, iwe ni zote ama iwe yoyote katika hizi. Hakika haya yaliyotajwa hakuna lolote ambalo Muislamu anatakiwa ajipambe nalo, bali kinyume chake ndiyo mambo ambayo Muislamu anatakiwa ujipambe nayo. Sifa au faida ya mwisho ambayo tunamalizia kwayo, Muislamu lazima uishi ukiwa tofauti na wale wasiokuwa Waislamu. Katika ahadi zako uwe tofauti, katika mazungumzo yako uwe tofauti, katika miamala yako uwe tofauti. Yani Muislamu kila ulipo unatakiwa kuwa anuani ya Uislamu wako, kwamba mimi niko tofauti na utofauti wangu ndio Uislamu wangu. Wakidanganya usidanganye, wakifanya khiana usifanye khiana. Chochote utakachokifanya ambacho si katika ulioelekezwa kujipamba, wewe nenda kinyume nao. Huenda ukajiona mpweke, uko peke yako, hufanani na wenzako, lakini madamu uliposimama ni pasawa, endelea kung'ang'ania. Haki ni haki, hata kama mfuasi ni mmoja. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumesaliwa na hadithi mbili, kwa tafsiri nyingine tumesaliwa na vikao viwili. Tunamwomba Allah atupe hatma nzuri katika kukamilisha kitabu hiki, na hizi hadithi tulizozisoma iwe ni sababu ya kutubadilisha katika maisha yetu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.